Kenya, through affirmative action, have enough teachers to make sure that their children also have access to education like all children of the Republic of Kenya. Garissa, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Mnataka watu wa ukabila watuletee ukabila hapa? Mnataka watu wa vitimbi watuletee vitimbi Garissa? Mnasema tuendelee na kazi, tupange mambo ya Garissa, mambo ya stima. Mimi najua tumekuwa na matatizo ya stima hapa Garissa, ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni watu wa Garissa, kufikia mwisho wa mwezi huu, in another 10-15 days, tutakuwa hapa na transformer kubwa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo stima msipate tena blackout hii tauni yenu. Wakati mtaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtakuwa na stima ya kutosha na dunia hii itasonga mbele. Muombe Mungu, muombee taifa letu la Kenya na muombe taifa letu liweze kufaulu. Watu wa Northern Kenya hoye! Tunaelewana? Tarehe 1 mwezi wa 6, for the first time tutafanya Madaraka Day hapa Northern Kenya, for the first time in the history of Kenya. Nyinyi mnanielewa watu wa Garissa? Mnasema niendelee na kazi, nipange hawa vijana. Leo nimekuja na milioni 375 ya hawa vijana. Nyinyi vijana mjipange bwana. Tunaelewana? Kila mtu ajipange na biashara. Mwenye anataka kazi, niko na affordable housing hapo, niko na digital jobs, niko na export of labor. Jipange huko ndani, ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Watu wa Garissa, mimi nimefurahi sana kufika hii Garissa. Mimi nataka tu niwahakikishie jambo moja. Ile ubaguzi imekuwako tangu nyuma kule, hiyo ubaguzi hamtaiona tena. Hii Northern Kenya itaunganika na Kenya ingine and you will be as good a citizen as any other citizen of the Republic of Kenya. Kwa muda mrefu watu wa Northern Kenya walionekana kama second class citizens. We are getting rid of that history. We are correcting that history. We are rewriting a new history where the people of Northern Kenya are equal with the rest of the Republic of Kenya because their citizenship is not secondary to the citizenship of any other person in the Republic of Kenya. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sikizeni bwana. Unajua wale majamaa wengine, si mnajua wale majamaa? Mnawajua wale? Wale majamaa wengine hawana track record. Ukiwauliza ni nini wamefanya Kenya hii tangu wawe viongozi miaka mingi iliyopita, hawatakuambia wamefanya chochote. Wale majamaa saa hizi wamejawa na kiburi, wamejawa na madharau, wamejawa na ubaguzi, wamejawa na chuki. Na vile vile hawana hata mpango ya kesho. Hawa jamaa they are planless, they are clueless, hawana agenda, hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hata akili. Ama mnasemaje wangwana wa Northern Kenya? Tuko pamoja? Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa chuki, wale wa shares, wale wa ukabila, wale wa kiburi, wale madharau, wale wa ubaguzi. Si mnawajua? Agenda hawana, agenda, mpango, sera, maono, akili, wale. Tuko pamoja watu wa Northern Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niulize nyinyi watu wa Garissa, ati mnasemaje? Ati Garissa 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 mnasema? Mnasema tutam. Tuendelee na kazi. Tujenge barabara, tuunganishe stima, affordable housing iendelee, Tusomeshe watoto, tujenge Northern Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Basi mimi niko hapa na naibu wa rais muungwana anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki.
Garissa hoye! Garissa hoye! Garissa ni fire si fire? Ni noma si noma? Mheshimiwa Rais William Ruto ametuondolea ile utaratibu ya vetting ambayo ilikuwa inabagua vijana kutoka Northeastern, na kwa sababu Rais Ruto ameondoa vetting, tunasema two term. Kweli si kweli? Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto amefungua ile ofisi ya passport ya Garissa ambayo ilikuwa imefungwa, na kwa sababu amefungua hiyo ofisi tunasema two term. Jambo la tatu na la mwisho, Mheshimiwa William Ruto, serikali yake inajenga barabara iliyo kubwa zaidi kuwahi kujengwa Kenya, barabara moja ambaye ametaja kuunganisha Isiolo, Kulamawe, Modogashe, Samata, Wajir, kwenda mpaka Tarbaj, kwenda mpaka Kotulo, kwenda mpaka pale kunaitwa Elwak, kutoka Elwak iende mpaka Gare, itoke Gare iende Rhamu, iende Mandera. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto anatujengea barabara ya kuunganisha Lamu Port kuja Ijara mpaka Garissa mpaka Isiolo. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Niko hapa na ndugu Mheshimiwa Aden Bare Duale.
Bas. Mheshimiwa Rais, unajua hapa Garissa Township tangu 2007 walikuwa wanaenda, ukisema left wanaenda left. Ulianza na ODM, tukaenda URP, tukaenda Jubilee, tukamalizia na UDA sasa. Lakini watu wa Garissa, wacha niwaambie, tulikuwa na Rais Kenyatta hayati, tukakuwa na Mzee Moi, tukakuwa na Mzee Kibaki, tukakuwa na rafiki yetu Uhuru Kenyatta. Wa zile madhambi tulifanyiwa kama jamii, kuanzia Wagalla Massacre mpaka Garissa Gubai, mpaka wakukataza watu wetu wasipate kipande kwa mambo ya vetting, kukataza hizi barabara. Hata mnajua watu wetu kwa Eastleigh wali.